Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, hujambo mtazamaji wa MCL Digital. Tunakutana hapa siku nyingine tena, ni Ijumaa ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2019. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya uchambuzi wa dondoo ya habari ambazo zinakuwa zimepewa uzito katika magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Kwa siku ya leo kama ilivyo ada, moja kwa moja ninakupeleka katika habari ambazo zimepewa uzito kwa upande wa gazeti la Mwananchi, na habari kuu kwa siku ya leo ni mwanafunzi wa kidato cha nne kujipiga risasi huko mkoani Morogoro. Habari hii ni ya kusikitisha na utaipata kwa undani zaidi katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Habari nyingine ambayo pia imepewa uzito katika gazeti hili ni Profesa Kapuya kueleza siri ya kuwa mwanamke mbichi. Kumbuka tu hiyo habari imekuwa na mwendelezo wa tukio la profesa huyo ambaye amewahi kuwa waziri wa michezo hapa nchini. Habari nyingine ambayo imepewa uzito ni Profesa Lipumba Maalim Seif kusuka au kunyoa kwa siku ya leo. Kumbuka tu hii ni habari ambayo inatokea mahakamani na katika mwendelezo wa sakata ambalo limekuwa likigharimu chama hicho kwa muda sasa. Naam, tukiachana upande wa gazeti la Mwananchi kama ambavyo tumeweza kutazama, sasa tuangalie kwa upande wa gazeti la Thecitizen, gazeti hili ambalo linaandaliwa kwa lugha ya Kiingereza na habari kubwa ambazo zimepewa uzito katika gazeti hili. Moja ni kisa cha mwanafunzi wa kidato cha nne kujipiga risasi. Habari hii inatokea mkoani Morogoro na imepewa nafasi kubwa zaidi katika upande wa gazeti hili la Thecitizen kwa siku ya leo. Habari nyingine ambayo pia imepewa uzito ni kongamano la safari ya Tanzania katika uwekezaji kukwama jana. Limekwama kwa sababu gani? Gazeti la Thecitizen linakuja na undani zaidi wa habari hiyo. Ukiachana habari hiyo, pia tuna habari nyingine ambayo inahusiana na wadau wa kibiashara katika nyanda za juu kuzungumzia changamoto zao katika kikao cha mawaziri. Wamezungumza changamoto zipi? Gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo linakupa undani zaidi wa habari hiyo. Ukiachana habari hizo, sasa tutazame kwa upande wa habari za michezo ambazo zimepewa uzito zaidi na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili ambalo limekuwa likikuandalia habari za kiuchambuzi zaidi katika michezo kimataifa na kitaifa zaidi. Habari kubwa ni Simba Kagere ni mauaji tu. Ni kwa namna gani imekuwa Simba ya mauaji, na gazeti la Mwanaspoti linakuja na undani zaidi wa habari hiyo. Lakini habari nyingine ni ile ambayo inahusu Makambo ashtukiwa Jangwani, ameshtukiwa kitu gani? Gazeti la Mwanaspoti linakuja na undani zaidi wa habari hiyo. Naam, habari nyingine ni maendeleo, mwendelezo wa mfululizo wa mikasa ya bondia Francis Cheka. Kumbuka hii ni habari ambayo ni mahojiano maalum ambayo yamefanywa na gazeti la Mwanaspoti kati yake na mwana masumbwi Francis Cheka. Katika hatua ya pili, gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo linakuja na masimulizi zaidi kuhusiana na mahojiano hayo. Zaidi ya hapo nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea hapa MCL Digital, na usiache kusubscribe katika channel yetu ya YouTube MCL Digital, na pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa dondoo zaidi ya habari ambazo zinakuwa zinajitokeza kila siku hapa katika jumba la habari Mwananchi Communications. Nikutakie Ijumaa njema na weekend njema.